Tumeona dunia inaenda inabadilika, tumeona baadhi ya mataifa sera za nje zinaenda zinabadilika. Tusipo align na zile sera zinaweza zikaleta athari kwenye uchumi wetu, kwenye taifa letu. Kwa hiyo niwasihi sana kama mtendaji mkuu wa wizara kufanya kazi kwa bidii, uzalendo, kujituma ili tuhakikishe kwamba tunaweza kuweka mchango mkubwa kwenye taifa letu kwa ajili ya kuweza kuhudumia uchumi wetu na kuweza kupata nafuu kwa watumishi, kwa wananchi wetu pamoja na miundombinu yake. Wizara ya Madini tuna mchango mkubwa sana kwenye taifa hili. Tafahamu kwamba target yetu kufika 2025, maana ya mwaka huu tunatakiwa tuwe tumechangia asilimia 10 kwenye pato la taifa. Sasa hii haiwezi kuja kirahisi rahisi tu tusipofanya kazi kwa bidii kwa maana ya wizarani, tusipofanya kazi kwa bidii kwenye taasisi zetu, tusipotanguliza uzalendo wa taifa letu mbele, basi haya hayawezi kufikiwa. Kwa hiyo natumia fursa hii, natumia jukwaa hili kuweza kuasisitiza sana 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 mabadiliko ya sera za nchi za nje za mataifa mbalimbali ambayo tunaheshimu, ni mabadiliko ambayo kwa aina moja au nyingine yanaweza yakaigusa pia nchi yetu. Kwa hiyo tukifanya kazi kwa bidii, tukifanya kazi kwa ushirikiano, tukapata matokeo, tukachangia kwenye mfuko mkuu wa serikali, basi ile athari ambayo pengine inaweza ikatokea tunaweza tukaikava na tukaendelea kuwa stable kwa maana ya nchi pamoja na uchumi wetu. Lakini mara zote nikiwa nikisimama na kuongea wizarani na kwenye taasisi, nimekuwa muumini mkubwa sana wa upendo na ushirikiano. Tunapokuwa kwenye mazingira kama haya ambayo tumetoka katika maeneo mbalimbali, tunapokosa upendo, amani, ushirikiano miongoni mwetu, tunamkaribisha shetani kutudivide. Kwa hiyo niwaombe sana mlioko wizarani, kwa sababu sisi ndio coordinator wa taasisi, niwaombe sana mlioko kwenye taasisi, pendaneni. Niwasihi sana kuweni na umoja. Unapomuona mwenzako anapata athari, basi hisi kwamba ile athari inakugusa wewe. Ukiona mwenzako anapata matatizo, anapata changamoto, alafu nafsi yako inakuwa imepoa, umefurahi, basi kajiangalie sana, utakuwa na matatizo katika nafsi. Kwa hiyo naendelea kusisitiza amani, upendo, ushirikiano miongoni mwetu, na ndio maana sisi viongozi wenu tunafanya mabonanza ili muendelee kuwa pamoja, na hii yote tunarithi kutoka kwa Profesa Kikula ambaye mara zote alikuwa akitusisitiza tuheshimiane na tupendane. Mwisho kabisa, kwa sababu speech sio yangu, ni wasihi sana wakuu wa taasisi pamoja na kuisii nafsi yangu kama mkuu wa wizara. Tuheshimu sana watumishi, tuwapende sana watumishi.
La msingi hapa hatukuja kushindana leo, tumekuja kufurahi pamoja, tumekuja kuonyesha umoja wetu kama timu moja inayosimamia wizara nyeti, Wizara ya Madini, wizara ambayo ni mhimili mmoja wa msingi sana katika kuinua uchumi wa taifa letu. Ukitafakari kwa upana wizara hii na potential, uwezekano wake wa kutupeleka mbali kuliko wizara nyingine yoyote ambayo ipo katika nchi yetu, unaweza tu ukalinganisha na kufikiri mbali kwa wale ambao wamekuwa wakiangalia habari za zamani na za kihistoria, kwamba leo kuna nchi ambazo zimetajirika, utajiri ukapindukia kwa sababu ya rasilimali waliojaliwa na Mungu. Mfano mwepesi ni nchi zinazozalisha mafuta duniani. Ukienda nchi kama Saudi Arabia, na tunaendaga kwenye mikutano, hizi nchi za falme za Kiarabu hawana hata hali hewa nzuri kama sisi ya kilimo, maziwa, mito, lakini wametajirika kwa sababu kuna rasilimali madini ambayo ni mafuta ambayo waliweza kuisimamia ikainua uchumi wa taifa lao na mataifa yao, na wao ni nchi tajiri na wana kila kitu kwa sababu wameujenga uchumi unaotokana na madini ambayo ni mafuta waliochimba chini ya ardhi. Sisi tuna kila kitu pia. Madini haya ambayo tumepewa dhamana ya kusimamia, kila mtu kuanzia aliye mkuu kuliko wote mpaka ambaye anadhaniwa ni mdogo kwa sababu anafagia tu labda pale ofisini. Tumepewa dhamana kubwa, tufanye kazi kwa bidii katika nafasi hizo ambazo tumepewa, na asiweko mtu wa kumdharau mwenzake kwa sababu ya nafasi yake. Tunataka kuishi na kufanya kazi kama timu, tudumishe upendo na mashirikiano, na wizara hii ikawe kielelezo kwa wizara zingine kwamba ukitaka kuona wizara yenye utengamano na yenye kufanya kazi na yenye kuheshimiana na isiyo na longolongo ya watu wengine kujiona wakubwa muhimu kuliko wengine, aende Wizara ya Madini. Mimi na Mheshimiwa Anthony Peter Mavunde tulisema sisi ni watumishi wenu. Ndio maana milango yetu maofisini hatuifungi, iko wazi na wala hitaji appointment kuja kutuona. Wote katika nafasi zenu mwige mfano wa viongozi wenu wakuu.